Waandishi wa habari, nawashukuru sana kwa kuitikia wito wangu ambao ni naona tukutane asubuhi ya leo, na kwa short notice, kwa kweli waandishi wa habari wote mlioko hapa mkoani naona wote mmefika. Niwashukuru sana, alafu sura zenu za tabasamu kwamba mko tayari kwa kazi. Mimi hili linanifurahisha sana. Na pengine nianze tu na lengo la kuwaita. Nimeona niwaite waandishi wa habari ili niweze kutoa taarifa kupitia nyinyi ya muhimu sana katika mkoa wetu na kwa taifa kwa ujumla, ambayo kuna jambo limetokea sio la kawaida na limesababishwa na waandishi wa habari. Mmoja kati ya waandishi wa habari ametoa taarifa za upotoshaji kwenye vyombo vya habari. Mimi kama mkuu wa mkoa nadhani kwamba huyu mtu ana lengo la kuharibu heshima ambayo tumepewa na taifa ya mkoa wa Songwe kuzindua sherehe za ukimbizaji wa mwenge mwaka huu 2019. Kwa masikitiko makubwa, huyu mwandishi wa habari ameandika habari za kupotosha ambazo mimi kama mkuu wa mkoa sikuzitamka, na pia kama mwenyekiti wa kikao kwenye kikao kile hazikusemwa kama yeye alivyoandika. Kwa kweli zile taarifa ni za upotoshaji na sio sahihi. Huyu mwandishi wa habari bahati nzuri amefahamika, na kitu cha kweli kabisa, huyu mwandishi wa habari hakuwa amealikwa kwenye ule mkutano. Ule mkutano ulikuwa wa ndani, hakuwa amealikwa, hakuwepo. Kwa hiyo kuna mtu aliyempa taarifa hizi za upotoshaji. Mwandishi huyu wa habari baada ya kutoa hizi taarifa amekamatwa na polisi, na mimi niliwaagiza polisi wamtafute, wampate, ahojiwe. Anaitwa Mashaka Mhando. Bahati nzuri amehojiwa na mambo mengi yamebainika. Hakuwepo kwenye kikao, narudia tena, hakuwa mwalikwa na ameandika taarifa ambazo sio sahihi. Sasa hii inaonyesha nini? Inaonyesha malalamiko ya serikali na malalamiko ya wananchi kwamba kuna waandishi wa habari ambao hawazingatii maadili ya uandishi wa habari. Bado wapo, bado ni tatizo. Zile taarifa amezichukua kutoka kwa mtu, ameziweka pale, hakutaka confirmation na mkuu wa mkoa ambaye yeye anamhisi alitamka hayo maneno. Sasa mhariri wa gazeti la Majira amechukua zile taarifa ameziweka, hakupata hata uthibitisho kutoka kwangu. Kwa kweli, na polisi wanaendelea kufanya naye kazi, wanaendelea kufanya kazi naye, na mimi nataka wayagundue mengi ambayo yanabainika sasa kwamba huyo hata kwenye uandishi wa habari kumbe sio mwandishi wa habari, ni mtu tu, hana kitambulisho chochote kinachomuonyesha yeye ni mwanahabari. Kama anacho, kwa nini asikitoe pale kwa polisi kuonyesha yeye anawakilisha chombo gani? Na katika uchunguzi wa kina kabisa ikabainika kwamba huyo mtu amekutwa pia na nyara ya serikali, ufunguo wa ofisi muhimu ya kwenye halmashauri ana ufunguo wake pale. Sasa Mtu ambaye hajaajiriwa na serikali, uandishi wake wa habari wa mashaka, anapataje access kwenye ofisi ya serikali? Nimemwagiza kamanda wa polisi wa mkoa atafute habari za kina za huyu mwandishi wa habari.
Leo majira ya saa 4 kamili mkuu wa mkoa alikuwa na press na waandishi wa habari pamoja na mambo mengine. Alizungumza mengi kuhusu maandalizi ya uwashaji wa mwenge na namna ambavyo mkoa wa Songwe tulivyojipanga kuupokea na kuwasha mwenge. Lakini katika mazungumzo hayo na waandishi wa habari pia ametoa maelekezo kwa jeshi la polisi tuweze kukamilisha uchunguzi ambao tulikuwa tumeshaanza wa kuchunguza iweje funguo ya ofisi ya serikali ikutwe kwa mwananchi raia ambaye si mtumishi wa serikali. Na mpaka ninavyoongea sasa hivi tumesha wahoji watu wapatao 6 na bado uchunguzi unaendelea. Uchunguzi huu ukikamilika, nafikiri waandishi wa habari nitawaiteni ili muweze kujua baada ya uchunguzi kukamilika nini hatua inayofuatia. Lakini kwa sasa itoshe kusema kwamba tunaendelea na uchunguzi na kuna baadhi ya watu tuko nao tunaendelea na mahojiano. Asanteni sana.